Kuhusiana na mechi ya leo.
Leo kuna mechi ya mzunguko wa pili, Yanga na African Lyon. Kwa namna jinsi ilivyo, inaonekana kabisa Yanga naye ana kiu, ana hamu ya kutaka kuongeza gap ama pengo kati yake na Azam ambaye jana ametoka sare na Mbao, lakini pia kati yake na Simba ambaye nadhani alikuwa amebakiza alama 10 tu ambazo si nyingi kivile, ni chache kwa sababu ni wastani wa mechi tatu tu. Hasa kwa mechi ya leo ukiangalia nafasi aliyokuwa nayo African Lyon, maanake ni kwamba anapigana na hali yake, kwa sababu yeye sio kwamba kwenye mstari wa kuteremka daraja, tayari yuko kule. Sababu ikitokea leo ligi inasimama, maanake ni kwamba moja wapo ya timu zitakazoteremka ni African Lyon. Kwa hiyo natarajia katika hali ya kupigana juu kwenda mbali zaidi na huku chini kupanda juu, ukiangalia kundi la alama karibu 11 kuanzia mtu mwenye nafasi ya 10 kwenda mpaka nafasi ya 20, wanachana alama kidogo sana. Kwa hiyo kama African Lyon leo ataweza kufanya ajiza akashinda, itakuwa imemsaidia walau kuondoka kule aliko, sababu ndio timu pekee ambayo ina alama kati ya 20 na 30, iko mbali mno, wenzake wote wameshasogea zaidi ya alama 30. Lakini kama atashindwa, maana yake ni kwamba anatengeneza mazingira ya wazi ya kuendelea kustruggle zaidi, lakini pia akiwa anaanza kuashiria kuteremka daraja, kitu ambacho nafikiri kitakuwa sio kizuri kwa mustakabali wa timu yenyewe ambayo tumeona kwa miaka mingi imekuwa ni timu inayopanda na kushuka, licha ya harakati mbalimbali za kujaribu kupata wawekezaji wengine tofauti tofauti, lakini bado imekuwa na mwenendo huo. Kwa hiyo inawezekana kabisa African Lyon inaweza ikawepo kiushindani, lakini imekuwa ni